Jumapili ya tarehe 14 mwezi Januari mwaka 2024 katika mtaa wa Roysambu jijini Nairobi, wakaaji wanaamka na kukumbwa na sintofahamu, wanashikwa na wasiwasi na kubaki vinywa wazi baada ya mwanamke wa umri wa miaka 24 kupatikana akiwa ameuawa katika chumba cha kujiburudisha almaarufu Airbnb, huku mwili wake ukisemekana kukatwakatwa, kichwa chake kikisemekana kwamba bado hakijapatikana hadi wa sasa. Kulingana na wanaomiliki jengo hili, wanaeleza kwamba kunako Jumamosi ya tarehe 13 mwezi Januari mwaka 2024 kunako saa 9 jioni, mwanamume mmoja mwenye asili ya Kinigeria alifika katika jengo hilo na kukodisha chumba kimoja cha kujiburudisha, na baadaye akaingia pamoja na mwanamke mmoja, na hapo hawakuelewa kilichokuwa kikiendelea mle ndani hadi asubuhi, wakati ambapo anayekusanya taka katika eneo hili alipokutana na karatasi za sandarusi ambazo zilionekana kuwa na damu, na hatimaye alipochunguza akapata kwamba ni mwili wa mtu mmoja aliyekuwa ameuawa na kuchinjwa, huku kichwa chake kikiwa hakionekani.
Tu saa 9 za mchana ndio huyo customer alipiga simu akasema anataka nyumba. Kama tu venye si ufanya, tukamwambia pale ataenda chukua ufunguo. Akachukua ufunguo na akatulipa. Sasa kutoka hapo hatushughulikangi na customer tena.
Wakiwasiliana na wanahabari, watu wanaomiliki jengo hili wanaeleza kwamba baada ya tukio hili la kutisha, walipofahamishwa na anayezoa taka katika eneo hili kwamba kulikuwa kuna matone ya damu yaliyotoka katika chumba chao, waliamua kushika tariki kwenda kubisha katika chumba hiki, ila wakagundua kwamba hamna yeyote anayefungua, na hivyo basi wakaamua kufungua na kuingia ndani, ila hawakumpata mteja yule, na hivyo basi wakashika tariki kuelekea katika kituo cha polisi cha Kasarani walipoenda kuripoti kisa hiki, na polisi walipofika na kufanya uchunguzi wakagundua kwamba katika eneo hili kulikuwa kumefanyika mauaji, kwani kulikuwa kuna madoadoa ya damu. Maelezo zaidi yanaeleza kwamba licha ya jamaa huyu kutoweka na kuelezwa kwamba hakutoweka kupitia kwa lango kuu, polisi wanaeleza kwamba walimtia mbaroni jamaa mmoja aliyekuwa akiishi katika chumba kilicho karibu na hiki, kwani nguo zake zilikuwa na madoadoa ya damu, naye akashindwa kueleza alikotoa damu hii, huku uchunguzi zaidi ukiendelea ili kubaini jina la mwenda zake, na jamaa akizidi kutafutwa na maafisa wa polisi. Ila polisi wametoa onyo kali kwa wanaomiliki majumba ya kujiburudisha kwamba ni sharti majumba yale yawe na kamera za siri ili kuwezesha maafisa wa polisi kuweza kuwakamata washukiwa kama hawa na kutoa onyo kwa watu ambao wanaendeleza mauaji.
Operate BNB bila CCTV camera. Kitu kama hii ikifanyika, next time we'll take action against that person. Tumeelewana? Kila mtu lazima ike nini? CCTV camera.
Ni tukio linalojiri siku chache tu baada ya mwanamitindo Starlet Wahu kuuawa kwa kudungwa kisu katika chumba kimoja cha kujiburudisha katika mtaa wa South C jijini Nairobi. Wasiwasi sasa ukiwaingia wanaotumia vyumba hivi, wito nao ukitolewa kwao kuwa makini zaidi, huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.